Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mange Kimambi bwana, siku ya jana kama ambavyo tulikwisha kuambia kwamba alikuwa amelala kipindi Paula anamjibu
Yep. Anatoa na yeye ya moyoni. Mtoto anaanza kuwajibu wakubwa akina Mwijaku, akina Mange Kimambi. Mange Kimambi alikuwa amesinzia.
Mange Kimambi alikuwa amesinzia. Sasa ameamka bwana, amekutana na comment za watu, watu wamemtagi sana, wanamwambia bwana Paula kakujibu huku, Paula kakujibu.
Yep.
Na kitu ambacho alikisema Paula ni kwamba mama yake sio mama wa Tanzania wote.
Yep.
Mama yake awe na malezi mabovu, awe na malezi mazuri, anachojua yeye ndo mama yake na si mama wa Watanzania.
Mama wote.
Hajawazaa Watanzania wote, amemzaa Paula peke yake.
Okay.
Kwa hiyo mama manake Kajala awe na malezi mabovu, awe na malezi mabaya, Paula anasema hayo ndiyo malezi ya mamake.
Mamake. Kwa hiyo msimwendeshe, msimuingilie, si nini.
Kwa msimwendeshe, kila mmoja afanye mambo yake, unaona.
Mwache. Sawa sawa.
Sasa kuna shabiki hapa ambaye anajiita nani huyu? Anajiita Atu Style
Stylish and beauty point.
Anasema kwamba Atu Stylish and Beauty Point.
Jina refu sana.
Jina refu sana.
Utafikiri maelezo ya
Timu Tanzania dawa ya kienyeji.
Jina refu. Jina refu sana.
Baada ya kusema baada ya kukutajia jina la huyu jamaa, yeye bwana ndo aliyekuja na kumtagi Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba dada Mange, Paula kakujibu huku eti. Alafu akamtagi Mange Kimambi. Mange Kimambi ameamka tu akakutana na hiyo tagi akaenda kumjibu huyu Atu Stylish and Beauty Point. Amemwambia kwamba ajibu tu. Mange Kimambi huyo sasa anasema ajibu tu.
Namwambia Paula ajibu tu.
Anasema hiyo eji, kwamba hiyo eji wanajionaga hakuna wasichokijua, kwamba eji ya kina Paula ni watu ambao wanajionaga hakuna.
Sawa sawa. Umri wa kina Paula. Asichokijua. Anasikia kila kitu anakijua yeye. Na anaweza kawa anahisi kwamba vitu vingine yeye anavijua nyinyi hamvijui. Yaani unajua ule ndio maana hata walimu huwa wanalalamika sana. Mpaka wanasema, huu ni mnaofanya nyie, tushaufanya na sisi. Kwa hiyo sisi ambao labda wanafunzi wanakuwa jinsi kama vile huu ujanja unaotumia mimi ni mpya kabisa. Haujawahi kutokea kwa mtu. Kumbe na wale wote wale walimu wamesoma na wenyewe wanafanya mambo kama yale. Kwa hiyo umri kama kina Paula wajionaga kila kitu anakijua kuliko sometimes sema ni huyu mama hajawahi kufanya kitu kama hiki. Mimi nahisi ndo wa kwanza. Kumbe ashawahi kufanya mambo ya ajabu watu wakubwa.
So anasema kwamba hiyo eji wanajionaga hakuna wasichokijua, wote tushapita huko, wote tushapita huko.
Sawa sawa. Tushapita huko
Mange Kimambi anasema kwamba kama ni kudanga nilidanga sana, lakini sema sikusapotiwa na wazazi,
sana. Tuliacha sikusapotiwa na wazazi. Kwa hiyo mzazi akawa akanikataa, akawa anahimiza nifuate njia zake mzazi.
ndio maana tukaacha.
Tukabidi tuendelee na shule.
Anaendelea kwa kusema kwamba na mimi nitakuwa fala kujibishana na hiko kitoto nachoweza kukizaa huku napiga mruzi.
Kwa maana yake hata uchungu asikia nini, yaani anapiga tu mruzi mdogo mdogo huku.
Anasema siwezi kujibishana na hiko kitoto nachoweza kukizaa bila huku napiga mruzi.
Kweli. Sawa sawa, kweli kabisa. Mdogo mdogo kabisa, yani ana uchungu haupo. Mtoto mdogo kama yule, kwa sababu ukiangalia hadi Kajala kwa Mange Kimambi ni mdogo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo manake anaweza kukizaga afu anaanza kubishana na mtoto wake, si anza kujibizana, yani utafikiri mtu na mke mwenzie. Kwa sababu kwamba ataonekana hana busara, hana akili kwanza kujibizana na mtoto kama Paula.
Hana akili. Anasema cha msingi message sent and delivered kwa mama mtu. Anasema kenyewe dunia itakafunza.
Lakini siwezi kujibu mimi. Sawa, kweli hapo ni dada wa taifa.
Anasema kwamba message delivery kwa mama mtu, lakini kenyewe katoto kaache dunia.
Kwa mama mtu. Ujumbe ume. Siwezi kujibizana nako. Itakafunza. Unajua sometimes hawa mastaa wakubwa wanaona kama hivi nikimwongelea mtoto anampa kiki bure.
Kweli
Unajua sasa kwa mtoto kama huyo anaweza kujibizana naye mimi, kwa hiyo sinampa tu booster bure, bora tu nimwache, dunia itamfunza kama anavyosema yeye mwenyewe.
kweli. Huyu hapa akaja akasema I love you Mange Kimambi. Mange Kimambi akaja akamwambia I love you dada yake. Sasa kwamba Faima alikuwaga so beautiful. Anasema kwamba Faima alikuwaga so beautiful kama yeye. Mwanaume akikufikisha heaven, kwamba mwanaume akikufikisha heaven, mkionana mwili hakuna Japanese. Ana maana gani huyu?
Hapo changanya kabisa.
Anasema kwamba akikuolea utaachwa.
Kiswahili mchanganyiko na Kijapanese, pamoto.
Anasema Faima alikuwaga beautiful kama yeye. Mwanaume akikufikisha heaven, mkionana mwili hakuona Japanese.
Endapo nimekaa makini kusikiliza labda naweza nikaelewa.
Anasema akikuolea utaachwa.
Pagumu. Kiswahili ndio kigumu.
Anasema kwamba hiyo kuzaa unapiga mluzi ndiyo imeniua zaidi.
Kwamba unaweza kumzaa mtoto yeah, of course, yani amesema kwamba kumaanisha hivyo maana yake mtoto ambaye naweza nikamzaa na nikamzaa, yani yule huenda yeye maana yake kama ni kuzaa huyo hata ni mtoto wake hata wa pili au wa tatu kabisa, kama angeamua kuzaa mapema zaidi huyo mtoto wake wa pili au wa tatu.
Mtoto mdogo, yani mtoto mdogo. Sasa kwamba hapo sawa. Sasa mimi ningeshangaa sana ujibizana na kale katoto kadogo.
Okay.
Katoto kadogo.
Uanze kujibizana na mtoto mdogo kama yule, unampa kiki, unampa uanze kumuongelea, hey, Mange amjibu Paula. Paula naye anajibu, sina bishana na wakubwa. Unajua kaanza kumjibu na kenyewe, kasema kwamba mimi wazoee hao hao.
Hapo najua pale anaye trend na Paula.
Yeah, yaani hapo Mange Kimambi hata kama ataandika yani kenyewe kazidi kuongelewa zaidi.
Anakabusta akatoa.
Kaza kumwambia wazoee hao hao, kwangu umefunga break na ndo kwanza nimeingia. Yaani wafu umesema Mange Kimambi basi sasa unaanza kudhalilishwa na bure tu yani. Sasa na katoto kadogo kaanza kunizalilisha mimi nakuwa sio poa. Kaanza kakamrudisha hata Tanzania kuja ukapiga makofi.
Mwingine sasa kwamba yeye mwenyewe atuambie kazaa akaanza mapenzi ana umri gani? Aache una.
Mange Kimambi.
Yeye alisema alianza zamani lakini hakusapotiwa na wazazi.
Alianza zamani yeye na wazazi. Wazazi walimpinga.
Sasa kwamba sasa wewe mtoto wako akipostiwa huku jamani, eti sasa wewe mtoto wako akipostiwa huku akifanya mapenzi utafurahia? Uliambiwa kwamba uliambiwa Rayvanny ni mme wako mpaka aposti anapo jamani huyu sijana maana huyu ndo aliandika pia ule ujumbe wa kule ambao ueleweki ule.
Okay. Ndio yeye mwenyewe.
Anasema kwamba lazima tuumie sisi wazazi. Kama alimuoa sawa, kama hajamuoa sio poa kuposti kitanda anachokilalia. Anasema huwezi umia kama wewe sio mzazi, lakini kwa sisi wazazi lazima tuumie. Sijui ana maana gani?
Okay. Kama wenye watoto manake kama ni mzazi ambao ana watoto kwa kitendo kile ambacho Paula anakifanya kuonekana ameposta video picha ambayo kwa kitandani.
Wapo kitandani.
Hapo ndo pamoto, labda ipo.
Kwa hiyo anasema kwamba kinachomponzi yule mama ashamnunua atumike. Alidanganywa eti akitrendi atapata ubalozi na Rayvanny, akachochea tattoo ya Harmonize ifutwe. Anasema hadi akatoa pesa mwanae, akampa pesa mwanae. Sasa najiuliza akija tendwa Kajala itakuwaje? Anasema maki hiyo kapo isipopendwa Rayvanny anamuacha. Anasema mimi najua tu hizi ni kiki na za kutafuta mashabiki.
Yeah.
Mwingine sasa kwamba amuumize, kwamba anasema amuulize Lulu na aombe Mwenyezi Mungu awe na bahati ya Elizabeth Michael Lulu.
Amuulize Lulu
Amuulize Lulu na muombe Mwenyezi Mungu awe na bahati kama Elizabeth Michael Lulu.
awe na bahati kama Elizabeth.
Labda kwamba naye alianza mapema lakini akawa na bahati ya mpaka akafunga ndoa na mtu mwenye pesa na jina lake.
Kwamba Lulu alipitia okay. Ya mpaka akafunga ndoa tena, afu na mtu mwenye pesa mwenye jina. Sure kweli.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.